Okay, mambo vipo na Truth Media. Miongoni mwa story ambazo zime make headline kutokea 255 nikimaanisha Tanzania, ni story mojawapo ambayo imeumiza vichwa vya watu, haswa haswa ni kuhusiana na Q Chief kuposti kwenye page yake ya Instagram picha ya Diamond Platnumz akiandika na maneno yafuatayo akisema kwamba Chibu ishi nayo hii yote mnayonifanyia Natale yule chege kwa Lugumi nayajua na nayafahamu. Nimevumilia sana ila kompresa imeungua, sina budi kukwambia wewe ni snitch. Ulichowahi kumfanyia Darasa years ago ndicho unachokifanya kwangu. For how long will you and Tale do this? Kumbuka, tangu kwa Tale unanifitini kwa maneno, njia zote zimeshindikana, sasa mnazama maungoni. Mwaka jana nilipokea simu moja nzito ambayo alituchagua wasanii kadhaa ikiwemo TNC. Nilipoulizwa promo tufanye wapi, nikachagua Wasafi. Hapo ndipo nilipochanganya bila kujua, namkaribisha sheitani katika biashara kubwa bila hofu ya Mungu. Mondi ukakata jina langu wewe na Tale na mkasema mambo mengi kwa tajiri. Najiuliza tu, mmefanya kwa wasanii wangapi? Hii ndio maana ya roho mbaya, wanaogopa kukwambia wana faida na wewe. Mimi sijawahi na kwa mfumo huo sitarajii. Vipi kaka, au redio inakupa stress? Mbona sisi tunaishi nazo, imekuwaje tena? Ungekuwa mtu mwenye nidhamu na hofu, ungepokea simu za Joe. Ni zaidi ya miezi 8 au 9 hamko sawa. Jiandae. Alikiba anakuja na media yake, sidhani kama atakuwa na mfumo onevu kama wako. When a man takes too much time to preach you are evil and not good, jua kuna vitu vingi moyoni mwake na anavitumia kama kivuli cha kuharibia mambo yako. Mi pia ni binadamu kama wewe, mi pia ni binadamu kama wewe na nina hisia. Unapozigusa bila idhini ya Mungu unanikwaza. Take this with you today. Hayo ni maneno ambayo ameandika Q Chief kwenye ukurasa wake wa Instagram. Kubwa ambalo unaweza kulifanya ni kwamba usiache kucomment, kushare, kulike kwenye peji zetu zote. Kwa jina moja tu ukiandika Truth Media utaweza kutupata hapo. Mimi naitwa Raya Abdul, kwenye Instagram unaweza kunipata kama I am Raya. Asante kwa kunisikiliza.